Umesikia, si ndio? Tulia, tulia. Nataka nifunge kipindi cha Senate kwa kusema mambo matatu peke yake. Kwanza kabisa, mimi ndio Sifuna. Asante DJ. Huyo ndio DJ wa baba ule tulikuwa tunakula na yeye tear gas. Anaelewa kazi, si ndio? DJ alipwe asilipwe. Asante sana.
DJ Spider-Man.
Asante DJ Spider. Nataka kama katibu mkuu wa chama cha ODM niseme hapa Kenya mzima, the county with the highest percentage of registered voters who are ODM members is not Siaya, is not Homa Bay, is not Migori, it is Busia, si ndio? Na ndio kwa maana tulisema tukianza hii vuguvugu ya kulinda mwananchi tunaanzia Busia. Nataka mnipe amri kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu pale ODM. Nataka mnipe amri. Mahali nimeshikilia, niendelee hapo ama nibadilike? Huko juu sisikii bwana. Huko juu kwa nini? Nataka watu wa media huko juu, huko kwa Busia County Stadium huko. Munasema hapo iko sawa? Hapo iko sawa? Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. So atesese bakhanjira bana befwe omundu mulala Sifuna ino khusikha khukhubakhaya kweli, nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni muko tayari, muko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga. Na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Busia, nilikuwa hapa na nyinyi wakati tulikuwa tunafanya Senate mashinani. Nikakuja hapa kwa stadium, mkanituma niulize maswali fulani. Nikasema mliniambia hapa Busia hii mambo ya SHA haifanyi. Hospitali yenu iko hapa. Tuliingia ndani, hakuna madawa. Ukiingia hapa Busia, hospitali iko hapa, line hii yote unaona private pharmacies zinauza madawa. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ukiona, wacha niwaambie bwana, ukiona hospitali ambayo ni ya umma iko hapa, alafu line hii mzima ni watu wa biashara binafsi ya kuuza madawa, ujue hiyo ndio makatela ambayo imehakikisha hakuna dawa ndani ya hospitali. Mliniambia mochwari yenu hii ambayo iko hapa hawajatengeneza mpaka leo, wametengeneza, wametengeneza. Haya, nyinyi mnanituma niulize maswali, nikiuliza wanasema watanifurusha kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Niendelee nisiendelee bwana? Niseme haya mambo nisiseme? Mimi umeshai kuona nikikuja matibabu hapa kwa hiyo hospitali? Si ni nyinyi mnanituma niseme hii maneno? Kwa hivyo kama mtu ana shida na Sifuna akuje aulize watu wa Busia, si ndio? Mnawaambia aje? Ruto, Ruto, Ruto. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Asante.
Utalipwa, utalipwa. Ya mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini? Ataheshimu ile Oburu amesaini? Kwa hivyo sisi ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi. Hakuna siku baba angepiga kanisa tear gas bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi vile mnajua Raila anaweza piga kanisa tear gas? Raila anaweza ibia wananchi pesa? Raila anaweza ua vijana wetu? Alafu wanatuambia tuingie kwa mkataba na watu ambao hatufanani kisura wala kisera. Hiyo mnasema nini? Mumekataa, si ndio? Semeni wasikie kama inakota we. Kama inakota we. Asante sana, nataka nimkaribishe Mheshimiwa Babu Owino.
Aya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo hao, wamama mwe, wewe ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi, hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu.